Urejesho. Urejesho ni mchakato wa kurejea kutoka katika hali mbaya kuja kwenye hali nzuri. Andika hizo maana, zina maana. Urejesho ni mchakato wa kurejea kutoka kwenye hali mbaya kuja kwenye hali nzuri. Wewe ni mwimbaji, kipindi ulipokuwa unaanza kuandika nyimbo ulikuwa unaomba, mafuta yanakuja yanaileta nyimbo. Ile nyimbo ikiandikwa, ukiimba, watu wananyanyuka wanasema Yesu ni Bwana. Ile nyimbo imenihudumia, ile nyimbo imenibadilisha, ile nyimbo imenijenga. Lakini leo hiyo tabia imeenda wapi? Ndio maana tuna waimbaji wengi lakini hawana matokeo. Nyimbo zao zinavuma wiki mbili imeshafutika. Kuna nyimbo zimeimbwa mwaka 94 mpaka leo ikipigwa unakubali kwamba naam, hapa waliimba, hapa waliimba. Kuna kwa inaitwa Mapigano huko Ulyankulu, waliimba kanyimbo, wakati huo Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Yaani hiyo nyimbo mtu anaimba Biblia, wanaomba wanaimba. Fanuel Sedekia amekufa 2007. Nani azijui nyimbo zake? Nani azifahamu? Nyimbo anaimba ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Yaani nyimbo ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Yaani ukiweka kwenye sabufa, yaani hata kama ulikuwa unajifanya upate upako, wewe mwenyewe utaanza kupata upako. Unasema, jamani, huyu mtu aliimba jina la Yesu. Kanisa limekufa, limeondoka mahali pake. Watoto, naomba mnisikilize kwa jina la Yesu. Jamani, Yesu atusaidie sana Watanzania. Yesu atusaidie. Mikesha ya maombi iko wapi? Leo ukiita mikesha watakuja vijana na mabinti. Mama amelala analinda nyumba yake. Biblia inasema alindaye nyumba afanya kazi bure. Unajua nilikuwa nimelala, unajua mume wangu ni mkorofi na anaendaga kazini, alikuwa amerudi. Hizi ndoa mama za kubembeleza, utaachwa hata kama umelala. Yesu atusaidie watu wa Mungu. Yesu atusaidie Watanzania wenzangu. Urejesho ni kurejea kwenye hali ya afya, na nimemwomba Bwana kwa jina la Yesu, hili kanisa libebe sura ya Kristo, hawa watu wabebe sura ya Yesu aliye hai.